Haya, mje vipenzi vyangu, njooni. Kajisemea Malio kama na wakwaza mseme. Ui autoboi tajiri. Jamani njooni. Nacheka kama mazuri. Kwanza ninaumwa mafua, nipeni pole basi, mna roho mbaya. Mnapendaga kusikiliza tu nikileta umbea wangu huku tukipiga story. Ye mna enjoy burudani. Lakini nikiwa naumwa kunipa pole mnashindwa. Lo, watu wa YouTube wabaya nyinyi, mna roho mbaya. Makomo yenu. Haya jamani, njooni huku tujadiliane kuhusu hili. Hivi ni mimi tu ndo ambaye nakiamini hiki kinachoendelea na kinachoonekana au na nyinyi pia? Bwana huyu mtoto, huyu kijana huyu anaoimbaimba, huyu anatokea Kenya, Mombasa, mji wa Mombasa huko nchini Kenya. Huyu mvulana juzi kati hapa alijitokeza akawa anadai kuwa yeye Mbosso ni baba yake. Mbosso ni nani? Ni baba yake, kwamba Mbosso yeye ni baba yake. Anadai kwamba alimtelekeza, alimwacha, alimtia mimba mama yake, kisha kuhudumia mimba, akaondoka Mbosso, akarudi zake Dar es Salaam huku, akaendelea na mihangaiko yake ya kazi. Yeye anadai mama yake akabeba mimba mwenyewe, akaihangaikia mwenyewe. Baada ya hapo akamzaa mtoto. Alivyomzaa mtoto Mbosso pia akaonekana hataki kumsaidia mtoto, akalea mwenyewe mpaka mtoto kafikia hivyo mkubwa, barobaro zima hilo kama mnavyoliona. Sawa sawa. Sasa mimi najiuliza, yeye anasema kwamba babake ni nani? Ni Mbosso. Nikimwangalia mtoto naona barobaro zima, ni mtoto mkubwa huyu, kama sikosei kwenye miaka 18 labda au miaka 17, I think kitu kama hicho. Au labda watoto wa sasa hivi kwa sababu wanakuwa mapema, pengine labda hivyo wana 16, 17, huyu hapo. Sasa anavyosema Mbosso ni baba yake kidogo ananitatiza. Hem, njooni tujadiliane. Ninachojua mimi Mbosso hajafika hata miaka 30 na hajafika. Yaani hiyo miaka 30 yenyewe kwa kubeti, yani kwa kubahatisha. Sidhani pia kama kafika. Huyo mtoto anaonekana miaka 17, 18. Kwa hiyo ina maana Mbosso alitiaga mimba hiyo akiwa na miaka mingapi? Tuseme akiwa na miaka 10 au 12, sijui 13 au 14, hata 15. Sio kitu rahisi, ni uongo. Kwa hiyo mtoto amedai anasema Mbosso ni baba yake. Kwa hiyo yani I say sawa, sasa hivi watu wanawahi kubalehe, wanawahi kutia mimba, lakini kwa hili mimi Mbosso namsaidia. Jamani wa Kenya, mbona mnakuwa hivyo? Wakenya mbona mnakuwa waongo? Wakenya mbona mnakuwa babaifu? Wakenya mnapenda kutuchafulia majina ya kaka zetu. Alafu ni wasafi tu mnawachafua nyinyi, hakuna sehemu nyingine. Kutoka Diamond kafata huyu, kafata huyu, kafata huyu. Wasafiwe na watu kibao kina Lavalava hamuwaone au kwa sababu nyota zao haziwaki. Mbona hamwachafui? Haya, huyu barobaro zima akasema yeye ni mtoto wa Mbosso, huyu mama yake nataka kujua ana umri gani, mama yake yukoje, na aje mama yake mwenyewe athibitishe. So athibitishe wewe mwenye nywele kama mchicha mwiba zimemsimama hivyo, Nywele kama mizizi ya bangi, kujitia babangu Mbosso, babangu Mbosso, babako Mbosso wa wapi? Wewe saa ngapi, lini? Kaka, tuliza komwe lako. Kujitia kwamba mimi nimefanana naye Mbosso kuanzia pua, sijui nini nini, kufanana naye sababu hujui kama duniani watu wawili wawili, duniani watu wawili wawili. Hata huko kwenu kuna shangazi zenu wengine wamefanana na watu wengine wa huku. Sema tu kwa sababu wewe ni msanii ndio mtu kisha kujikuta umefanana naye, na wewe unatembea na upepo, unatembea na nyota, unatembea na kio hiyo. Lakini kwa kusema wewe Mbosso ni baba yako, wewe barobaro zima muongo. Wakenya jamani, tupumzisheni. Wakenya mashabiki zangu kweli, YouTube yangu mnaifuatilia kweli. Na sometime pia nikiongeaga ukweli mnanionaga mimi mbaya. Njooni Wakenya leo nataka kwenye comment hapo mtiririke, mje mniambie ukweli, ni kweli huyu mtoto wa Mbosso au ni uongo? Lakini mimi kwa mashaka yangu nasemaje, huyu mtoto sio wa Mbosso. Mpo. Sasa nyi Wakenya leo nataka kuona komenti zenu hapo zishuke, mniambie ukweli kwamba ni wa Mbosso, lakini mimi nina imani mtoto sio wa Mbosso. Jamani wa Tanzania wenzangu, Watizi wenzangu, wabongo wenzangu, mjooni mseme jamani, huyu mtoto wa Mbosso au sio wa Mbosso? Tilisheni comment, maana Wakenya wamezidi, wanatakiwa watupumzishe. Kila siku wanatunaniliu kaka zetu sisi, tumbona kaka zao wao hatuwachafui, tumechoka.